Asanteni sana, asanteni sana. Mi nasemanga kwa hii maisha, naona in this life there's nothing important than being with friend. Hakuna kitu mzuri kuliko kukuwa na rafiki. Heri ukosane na kazini yako, brother yako, lakini rafiki atakusaidia. Rafiki ni yule mwenye anaweza kukuosha hata ukiwa mgonjwa. Huyo ni rafiki. Atakuosha, atachukua mandate, atakuwa first priority ya kukudumia rafiki. Therefore, sahi tunaona like nani? Tunaona Babu Owino. Babu Owino is being harassed. Babu Owino is being harassed with this government. With this government of William Samoei Ruto. Why? Because Babu Owino is such a person who is very transparent. Very transparent, very loyal, a open leader mwenye anafanya vitu zake wazi. I'm wondering what is wrong with this government of William Samoei Ruto. So if you say that someone like Babu Owino, you want to send ICC want to come to his office to interrogate him on matters of corruption. What corruption do you expect to get Babu with? What corruption? Tell me what corruption? Jamaa anachapa kazi usiku na mchana. Anaonyesha vile anachapa anaonyesha venye CDF yake inafanya ka. Sasa wewe ambao unataka kuniambia Babu Owino anakuwa accused on things of corruption, how? How this corruption is coming? Where is this corruption coming from? Babu Owino is no, there is no member of parliament who is best on giving bursary like Babu Owino. No member of parliament who is very transparent like Babu Owino. No member of parliament who is loyal like Babu Owino. So I am wondering that these people are telling us eti Babu Owino amepatwa na nini? Mambo ya corruption. Eti wanataka kuminterrogate. How? How? We want answers. We want answers and accountability that you have taken as ICC ya kuinterrogate Babu. And we as members of nini, we as resident of Embakasi East constituency, we haven't complained that Babu Owino is corrupting Embakasi East. So why are you complaining? Ninyi mko na joto gani? Mko na mioto gani yenye inawasumbua? Kama sisi sahi watoto ndio hawa wanatoka shule kwa sababu ya basari ya Babu Owino Polongele. Shida yenu ni nini? Ruto, I'm telling you the fact that Babu Owino will not join this government. This megalomania, this dwarf, uneducated government, Babu Owino won't and will never join it. Hapo tumekanyaga na tusongi. Hapo tumekanyaga, Babu Owino must be given his own space. Hapo tumekanyaga na tusongi. Now this is why I'm joining Ali Hassan Joho. I know Hassan Joho will not leave Babu Owino because of the what? Good friendship. Ali Hassan Joho will not allow this thing, this megalomania things, these radical things, these fake allegations under Babu Owino. Joho will never, Joho can never allow it to happen. Because we know very well Sultan 001 Ali Hassan Joho mwenye dola, yeye anakuanga transparency. Kwanza amekuwa MP Mombasa, akakuwa governor 2 terms. Joho was never caught with things of corruption, and that is the friend of Babu Owino. Look at Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro as work is an MP of Kiharu constituency. Is a friend of who? Babu Owino. He has never caught with things of corruption. Look at AVJ Jalas. Jalas is a member of parliament of Lang'ata constituency. He has never been caught with things of corruption. He's a friend of who? Babu Owino. Look at Salasya. Salasya is a good friend of Babu Owino. No matter hizi vitu wanakuanga nayo ndogo ndogo, hizo tu ni vitu za media, lakini ni marafiki. Unaona, Peter Salasya was never caught with things of corruption. He's a friend of Babu Owino. So I want to talk with these people. I want to tell these people very well, very straight, that you will never get Babu Owino. If that is your dream, then your dream can never come true. I've squeezed myself because of those noisy.
So this thing, these people will never succeed getting Babu Owino. If this is your plan, then your plan has failed. Your plan has failed. You will never ever succeed to get Babu Owino. So better you come with another way. Better you come with another way. Lakini hii ya corruption hamutampata nayo. Hawezi patikana, ni mteja mpatikani, atapatikana 2032 akiwa president. Sasa ni mteja. So mukileta mambo ya corruption kwa Babu Owino is gribish. Hizo hamwezi pata. So mkuje na vitu vingine, tangible reason of why you want to interrogate Babu Owino. Many people have corrupt this country. If you want to start with corruption, kama munataka tuanze na mambo ya corruption, wizi, kuiba mali ya Kenya, mwanze na deep state, mwanze na nani? Mwanze na president. Mwanze na president atuambie 200 million yenye ali travel nayo alitoa wapi? Hiyo ni moja. Atuambie ni wapi mtu ana travel na 200 million ya nini? Then William Samoei Ruto tena tuambie shamba yenye inaliliwa huko Isiolo yenye amegrab almost 1000 acres. 1000 acres iko wapi? Kwa nini hao watu wanalia? Tena tukuje tuteremuke. Sakaja was once accused. Here, pesa ilipotea kwa county. Pesa ilipotea kwa county 2 billion ilienda wapi? Hiyo EACC yoni inaona Babu Owino mtu clean kama pamba. Ndio wanaona hapo mtapata zero. Twende. Anne Waiguru. Anne Waiguru aliiba, alinunua bairo moja. Anne Waiguru yeye Kenya yake inanunua bairo moja 8000. Anne Waiguru aliiba pesa ya NYS 200 million iko wapi? Watuambie. Watuambie Aden Duale ako na makesi za mashamba za kugrab za pesa, watuambie EACC mbona iwezi enda huko? Watuambie bado Okoth bado Zachary Okoth bado, the former governor of what? The former sijui governor of Migori. Where is those cases, those money that he is told? Hizo bado tumeweka pending. So we want to nini, wakina Murkomen wananunua saa 600,000, viatu 200,000. Hiyo EACC yoni. We are not fools. So compel under your shoes. What first, safisha viatu yako before usafishe viatu ya rafiki yako. Sisi sio wajinga na lazima Babu Owino arespectiwe. Is a member of parliament from Embakasi East and we respect that and we still need him. If you think that you will destroy Babu Owino future the same way you destroy for Mike Sonko, amuta hii amuta succeed, watu watapigana hadi bedroom yenu. Hii amuta succeed. Munawachana na Babu Owino, tutawachana na nyinyi. Mukitaka Babu Owino tutawataka. So hapo nimetoka na sirudi. Babu Owino is not a corrupt person. Thank you very much. My name is Oria Tibim. Help me with subscription, share, comment.